Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Nikiwa na kamanda wa polisi nikampa, nikamwambia hebu lifuatilia, si tukiwa njiani, nikakutumia kwenye WhatsApp picha na kila kitu, lakini tukawa tunaendelea kufuatilia sisi kama sisi, lakini tuko kazi, tukasema tuite vyombo vya habari tuweze kusema, kwa sababu lazima utumie technique kuweza kulifuatilia jambo mpaka ufikie mwafaka, kwa sababu vinginevyo yule mtu angejua kwamba anatafutwa, maana angeweza kumfanya chochote. Haya, fikiria kwamba hiyo nyumba ingekuwa imeshapatikana ye huyo Baba Jose, baada ya kupatikana baba nani anamwita? Baba Jose, ingekuwa Baba Josephine, ile nyumba imepatikana, yuko ndani ya nyumba sasa, wamepanga, wakaona kwamba serikali imetoa tamko na imeweka donge nono la shilingi kiasi kadhaa, alafu wakati huo huo na yeye yuko naye ndani. Kuna mawili, angeweza kumzuru huyo binti au angeweza kukimbia. Na ndio maana hata sasa hivi manake ni kwamba alimweka kwa huyu dada ili atafute chumba, baadaye aje amchukue kae naye. Lakini ni kwa sababu gani? Tunajua wako baadhi ya walimu kwenye shule wanawatriti wanafunzi vibaya. Sasa mimi nitoe onyo pia kwa shule ya Pandahili, mnapiga sana watoto viboko, hebu punguzeni hiyo spidi, kwa sababu ukipiga sana viboko mtoto anaingilia plan B, anakwenda kuangalia anaishije, anaamua kwenda kwa mwanaume tu. Sasa na nyie mkuu wa shule uko hapa, punguzeni trend ya kupiga viboko wanafunzi kupita kiasi. Mtawafanya watoto wasipende shule, na shule yenu ina sifa nzuri, inafundishwa vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Sasa ukiwa unapiga sana viboko na huyo mwalimu wa nidhamu, maana yake ni kwamba naye tutaendelea kumfanyia uchunguzi. Maana yake lazima tumfuatilie kuweza kujua kwa nini wanafunzi wengi wana shout kwamba huyu mwalimu kwamba ni mkorofi. Maana yake tunataka tujue ukorofi wake uko wapi, ni wa aina gani. Lazima tujiridhishe. Maana wakati wote walimu wa nidhamu huwa hawapendwi shule, lakini kuto kupendwa kwao ni kwa sababu ya kusimamia taratibu. Lakini taratibu hizi sio za kikatili. Sisi sasa hivi tunaishi kwa amani na utulivu chini ya serikali ya awamu ya sita. Sasa tukiona kwamba mwanafunzi anachukia na ikimbia shule, hata kama ana mapungufu, ukishamjua mwanafunzi ana changamoto fulani, jaribu kumtreat kwa the way jinsi alivyo ili aweze kutimiza ndoto zake. Sasa Esther manake amekwenda kwenye jambo, anasema huyo mtu ndo alikuwa anamsaidia. Sasa huyo mtu alitamka maneno kwamba samahani, naomba unihifadhie huyu binti, nimemharibu. Kwa hiyo naomba nihifadhie na tafuta chumba siku mbili nije nimchukue tukapange. Sasa ndio maana sisi tunamtafuta Baba Jose, Baba Josephine. Tunamtafuta mpaka tumpate. Na niwaambie tu jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liko imara sana, sio la kawaida. Tumekamata hapa maeneo yote kwa wahamiaji haramu, huwa wanapita tu wanavuka tu. Wakifika Mbeya sisi ndo tunawakamata. Tushakamata bastola imepotea Mwanza, tumekuja kuikamatia Mbeya. Kwa hiyo wasizani kwamba jeshi la polisi tumelala, tuko imara kweli kweli. Na niwaambieni tu kwamba jeshi la polisi sio chombo cha mchezo mchezo, kina wataalamu humo ndani wa cyber, kina wataalamu humo ndani waliobobea. Tukisema tunafuatilia tutawakamata.
Majina anaitwa Happy Yobu, nafanya kazi Mbeya DC kama afisa elimu watu wazima.
Huyu ni nani kwako?
Esther Noah Mwanyilu ni mtoto wa mdogo wangu, mimi ni mama yake mkubwa. Ninaye mimi toka ana miaka 2. Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru Waziri Mkuu. Namshukuru Mkuu wa Mkoa na kamati nzima ya ulinzi na usalama wa mkoa kwa kuweza kufanikisha kupatikana kwa binti yangu Esther Noah Mwanyilu. Kwa leo sina la kusema. Siku 38 hizi sina la kusema. Nashukuru vyombo vya habari. Nashukuru mitandao yote iliyosaidia kuposti huku na huku mpaka kufanikisha kupatikana kwa mtoto huyu. Asanteni.
Tukumbushe majina kidogo.
Happy Yobu.
Asante.
Labda tulitaka kujua huko nyuma mtoto alikuwaje nje ya shule.
Naombeni nisiseme kitu kwa leo. Naishukuru Tanzania. Nashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina anaitwa Azat Abdul. Binti huyo anaitwa Elika. Nililetewa na muuza mkaa. Aliniambia nimhifadhi kwa siku 2, anakuja kumchukua akatafutia chumba wakae wote.
Mpaka kufikia leo walikuwa bado hawajafanikiwa kupata chumba ili waweze kukaa pamoja. Mpaka leo mlivyokuwa mnamtafuta mkampata.
Ulipata taarifa zote kutoka kwenye vyombo vya habari kwamba anatafutwa?
Hapana, sikupata. Sababu mimi sina redio, sina TV, sina simu pia.
Pengine wakati anakuja kwako ni makubaliano gani na ni huduma gani ambazo anaendelea kuzitoa kwa muda wote uliokuwa nao wewe?
Hapana.
Hakutoa huduma nyingine yoyote wala chakula wala nini kwa ajili ya
Hamna.
kwa vitu vyote unahudumia mwenyewe?
Ndio.
Anaitwa nani? Huyo mwana unamfahamu?
Baba Josephine. Namfahamu kwa sura, sifahamu anakaa sehemu gani. Makazi yake sifahamu kwake ni sehemu gani.
Pengine anakuwa na ukaribu mpaka kukuamini kukuletea mtoto wake kwamba umemhifadhi kwa mtoto anakuwa na ukaribu wowote,
Ukaribu wake ni kwamba alikuwa ni mteja wangu, najumua mkaa kutoka kwake kwa ajili ya kupanga.
na hukumuhoji pengine huyu ni wa wapi, pengine atakaa kwa muda gani, kwa sababu amekuja
Nilimhoji akaniambia atakaa siku 2, ametokea Morogoro.
zilizozidi siku 2 hatua yoyote.
Nilimuuliza akasema hapo kwenye harakati za kutafuta chumba.
Naitwa Brother Zefania James Lusanika, mkuu wa shule Pandaheli Sekondari. Na sisi tumepokea taarifa hizi kwa moyo mkunjufu kabisa, tumefurahi kwa sababu taswira iliyokuwepo imejengwa katika jamii ilikuwa kwamba labda tulifanya kitu fulani sisi kwa mtoto, lakini kumuona hai kwetu imekuwa ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi, uongozi mzima wa mkoa na wote walioshiriki katika kumtafuta huyu kijana na kupatikana akiwa salama salimini. Tunawashukuru sana.
Lakini kama nilivyosema kwamba mkuu wa mkoa ametimiza wajibu wake, kwa maana amewakilisha vizuri serikali yetu ambayo sisi ndio tunaiunda hiyo serikali. Kwa mkiona tunazungumza hivi kwa sababu jambo lenyewe lilikuwa lina tension kubwa. Kwa hiyo anavyolaumiwa mkuu wa mkoa, maana automatically inalaumiwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nipongeze RPC na vyombo vya usalama vyote. Sisi tunafuatilia kweli. Lakini waombe waandishi wa habari. Huyu mtoto anapaswa asome. Kwa twende taratibu. Twende taratibu. Ameshaongea mkuu wa mkoa, msitafute tena habari zingine. Sisi ni walezi, kazi yetu ni kuijenga Tanzania kwa pamoja. Sawa jamani? Kwa msiende kuandika vitu ambavyo mkuu wa mkoa hajavitamka, kwa sababu mwenye taarifa kamili hapa ni mkuu wa mkoa, na uzuri ni rafiki yenu. Kwa hiyo unataka jambo la ufafanuzi, usiokote barabarani. Njoo kwa mkuu wa mkoa ili uruhusu serikali ifanye uchunguzi, tukomeshe haya matendo ya ukatili kwa watoto wetu wa kike. Sawa? Turuhusu, kwa sababu hawa watu wa vyombo wakishasema tumemaliza kuongea, wamemaliza. Usianze tena kuchokonyoa vitu vingine, kwa sababu bado ushahidi wanautafuta ili tuweze kupata mnyororo mzima wa tukio zima. Kwa hiyo mimi niwaombe kuanzia leo, mmetoa taarifa, umma umejua, basi mimi kwa sababu mimi mdau wa watoto na kwa sababu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunataka watoto wetu wasome, na mimi nimsihi mtoto wangu rudi shuleni.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.